Kwa jina naitwa Moses Mbambe, ni kaimu meneja wa ukaguzi na usimamiaji wa sheria. Leo hii nitazungumzia kuhusiana na udhibiti wa ubora wa mabati katika soko. Udhibiti wa ubora na usalama wa bidhaa katika Shirika la Viwango Tanzania husimamiwa na Kurugenzi ya Uzingatiaji na Usimamizi wa Sheria ambayo ni Directorate of Compliance and Enforcement. Kurugenzi ina sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu inayohusika na ukaguzi wa mizigo ama shehena zinazoingizwa nchini na zile ambazo zinatoka kwenda nje ya nchi. Na sehemu ya pili ambayo ndio ninayoisimamia ni sehemu ya ukaguzi na usimamizi wa sheria. Kurugenzi ina kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza inahusika na uhamasishaji na utoaji wa elimu kuhusiana na uzingatiaji wa viwango, uzingatiaji wa sheria ya viwango sura 130 pamoja na kanuni zake kwa maana ya compliance promotion. Lakini jukumu la pili ni kuhakikisha inafanya ukaguzi na uchukuaji wa sampuli kwa ajili ya kuzipima katika mizigo ama bidhaa ambazo zinaingizwa nchini na zile ambazo zinatoka kwenda nje ya nchi, bidhaa zilizopo kwenye soko, na pamoja na kufanya ukaguzi wa viwanda ambavyo vinazalisha hizi bidhaa kwa lengo la kuhakikisha kwamba bidhaa hizo ama wazalishaji hao wanazingatia vigezo vya viwango pamoja na sheria ya viwango sura 130 pamoja na kanuni zake. Hii kwa Kiingereza tunasema ni compliance monitoring. Lakini jukumu kubwa la tatu ambalo linafanywa na kurugenzi ya uzingatiaji na usimamizi wa sheria ni kufanya enforcement kwa maana ya kuchukua hatua za kisheria pale ambapo itaonekana bidhaa imeshindwa kukidhi vigezo vya ubora na usalama na hivyo kuhatarisha usalama wa bidhaa pamoja na ubora wa bidhaa. Na hatua ambazo tunazichukua kwa mujibu wa sheria, tunaweza kuzuia bidhaa katika soko pamoja na kuziondoa katika soko, kufanya uteketezaji wa bidhaa, kusimamisha ama kufuta leseni ya matumizi ya alama ya ubora, kutoza faini, lakini vile vile tunaweza kumfikisha mtu mahakamani pale ambapo ukiukwaji wa sheria umekuwa mkubwa zaidi. Sasa udhibiti wa bidhaa za mabati zinazoingizwa nchini ama zinazozalishwa nchini zipo katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza, shirika la viwango linahakikisha mabati pamoja na koili za mabati zinazoingizwa hapa nchini kutoka nje ya nchi zinafanyiwa ukaguzi bidhaa hizi zinapofika katika bandari ya pale Dar es Salaam. Na katika udhibiti uko aina mbili kwa bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi. Ukaguzi wa bidhaa katika nchi inapotoka kabla haijafika hapa nchini, kwa Kiingereza tunasema ni pre-shipment verification of conformity to standard. Lakini vile vile tunafanya destination inspection kwa bidhaa ambazo zimeshafika hapa nchini. Lakini kwa bidhaa za mabati ukaguzi wake unafanywa na sisi wenyewe hapa nchini bidhaa zinapofika. Kwa hiyo mzigo wa mabati ama koili za kuzalisha mabati zikifika bandari ya Dar es Salaam, tunafanya ukaguzi wa mzigo husika kuona kama unakidhi. Tunachukua sampuli kwa ajili ya kwenda kupima, na baada ya kupima ikionekana mabati husika ama koili husika zimekidhi vigezo vya viwango, basi tunatoa cheti cha ubora kwa maana batch certificate na kuruhusu mzigo ule uende kwenye soko kwa ajili ya matumizi ama kwa ajili ya kuzalishia mabati. Pale ambapo itaonekana bidhaa husika imeshindwa kukidhi vigezo vya ubora kwa mujibu wa kiwango cha mabati, basi ziko hatua mbili ambazo shirika la viwango huzitumia. Hatua ya kwanza ni aidha kurudisha mzigo ulipotoka ama kuteketezwa hapa hapa nchini kwa gharama ya mzalishaji ama kwa gharama ya mwingizaji wa ule mzigo. Udhibiti wa pili ambao tunaufanya ni udhibiti wa kwenye soko. Shirika la viwango huwa tunafanya ukaguzi katika soko Kuhakikisha kwamba mabati yanayouzwa hapa nchini yanakidhi vigezo vya ubora kwa mujibu wa viwango husika. Tunakwenda katika maghala ya waingizaji wa mabati, maduka yanayouza hayo mabati na kuchukua sampuli kwa ajili ya kwenda kupima, na baada ya majibu ya maabara kutoka na ikaonekana bidhaa husika zimekidhi vigezo vya ubora, basi yataruhusiwa kuendelea kuuzwa katika soko, na pale ambapo itaonekana haijakidhi vigezo vya ubora, basi hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria ya viwango sura namba 130 huchukuliwa, ambapo mabati hayo huzuiwa na kuondolewa katika soko na kuteketezwa. Na udhibiti wa tatu ambao tunaofanya Shirika la Viwango Tanzania kuhakikisha ubora wa mabati hapa nchini ni kufanya ukaguzi katika viwanda ambavyo vinazalisha hayo mabati. Hivyo huwa tunakwenda katika viwanda vyote hapa nchini vinavyozalisha hayo mabati na kufanya ukaguzi wakati wa uzalishaji. Tunachukua sampuli kwa ajili ya kwenda kuhakiki ubora wa hayo mabati tuliyokuta yakizalishwa, na pale ambapo tukikuta mabati hayo yamekidhi vigezo vya ubora, basi yataruhusiwa kuendelea kuuzwa ama kwenda katika soko, na iwapo tutayakuta hayajakidhi vigezo vya ubora, basi mabati hayo huzuiwa na kuteketezwa kwa gharama ya mzalishaji aliyekutwa na bidhaa ambayo haijakidhi vigezo vya ubora. Sasa katika udhibiti changamoto huwa hazikosekani. Huwa tunakutana na changamoto chache wakati wa udhibiti. Yapo mabati ambayo huwa tunayakuta katika soko ambayo hayakidhi vigezo vya ubora, na baadhi utakuta rangi zake hazijakidhi vigezo, na mengine utayakuta kwa mujibu wa viwango yanatakiwa yawe na nembo ya mzalishaji ama alama ya ubora. Utakuta mengine hayana alama ya ubora wala nembo ya mzalishaji. Mabati mengine baada ya kuyachukua na kuyapima tunayakuta kwamba kile kiwango cha unene kwa mujibu wa kiwango cha bati husika hakijafikiwa, na mengine tunaweza tukayakuta ile pitch na ile korongo, kwa maana ule korongo katika mabati yale hayajafikia vigezo vyake. Na changamoto nyingine tunaipata ni kutoka kwa wazalishaji pale ambapo sasa tumefanya ukaguzi katika soko na kuchukua sampuli na kupima. Tunapo sasa rudisha majibu yale kwa wazalishaji ama wasambazaji wa mabati husika, wanakuwa wagumu wakati mwingine kukubaliana na yale matokeo, lakini kimsingi tutakuta ni kweli hayajakidhi vigezo vya ubora. Sasa tunapokutana na mabati ya aina hiyo katika soko, huwa tunayateketeza kwa gharama ya wale ambao tumewakuta wakiyauza ama wale ambao tumewakuta wakizalisha. Wito wangu sasa kwa watumiaji wa mabati hapa nchini, kwa maana ya wananchi kwa ujumla, nipende tu kuwataarifu wananchi, mabati yanayofaa kuezekewa nyumba ni mabati ya geji 28 na geji 30. Mabati ya geji 32 sio mabati ya kuezekea nyumba. Yale ni mabati ambayo yametengenezwa kwa ajili ya matumizi mengine, mfano kwa ajili ya kujengea labda mabanda ya muda, ama huwa yanatumiwa katika miradi mbalimbali ya ujenzi kwa ajili ya kuwekea uzio pamoja na matumizi mengine, lakini hayana ubora kwa ajili ya kuezekea. Wito wangu wa pili kwa watumiaji wa mabati, kwa maana ya wananchi kwa ujumla, pale ambapo watakutana na mabati katika soko hayana alama ama nembo ya mzalishaji, hayana alama ya ubora, ama hayajafanyiwa marking kwa maana ya kuonyesha kwamba bati hilo ni la geji namba ngapi, wasisite kuwasiliana na TBS makao makuu, lakini vile vile tunazo ofisi za TBS za kanda, tunazo ofisi za kanda 7 za TBS, wanaweza wakafika huko na kutoa taarifa, nasi tutakwenda kufanya ukaguzi kwenye hayo maeneo ambayo yamekutwa yakiuza bati ambazo zikidhi vigezo vya ubora na kuchukua sampuli kuyapima, na pale ambapo ikithibitika kweli mabati hayo Hayana ubora basi yatateketezwa. Kwa hiyo katika udhibiti kuna nguzo kubwa tatu. Nguzo ya kwanza ya kuhakikisha ubora wa mabati ni kwa wazalishaji na waingizaji wa mabati. Wanatakiwa muda wote wahakikishe wanazingatia viwango vya ubora vya mabati pale ambapo wanaingiza mizigo ya mabati na pale ambapo wanazalisha bati, lazima wahakikishe wanazingatia viwango vya ubora. Lakini mdhibiti wa pili ni mwananchi ambaye ndio mtumiaji wa hayo mabati, ahakikishe muda wote anadai bati ambazo zina ubora kwa kusoma zile maelezo yaliyopo kwenye bati. Kwa mfano, bati la geji 32 linatakiwa liandikwe not for roofing, kwamba alifai kwa shughuli za uwezekaji, na pale akikuta ni geji 32 na hakuna hayo maandishi, basi atoe taarifa. Na jukumu la tatu ni la kwetu sisi serikali, kwa maana ya TBS, ambaye ndio amepewa jukumu hili la kuhakikisha mwananchi anapata muda wote bidhaa ama mabati yaliyo bora. Asanteni sana.
Arnold Mato ni afisa viwango wa Shirika la Viwango Tanzania TBS katika kitengo cha uhandisi mitambo, Mechanical Engineering. Kwa leo tutazungumzia matakwa ya viwango vya bidhaa za mabati, bidhaa zote ambazo zinatumika katika uwezekaji. Kama alivyotangulia kusema mwenzangu hapa, moja ya majukumu ya kisheria ya Shirika la Viwango Tanzania ni kuandaa viwango pamoja na kusimamia viwango vya sekta zote ikiwepo vifaa vya ujenzi kama mabati. Pia katika majukumu yake TBS hushiriki katika uandaaji wa viwango vya kimataifa na kikanda kama kanda ya Afrika Mashariki, kanda ya SADC na kanda ya bara la Afrika. Sasa standard hizi ni document. Standard ni document ambayo inaelekeza matakwa ya jinsi kitu kinavyotakiwa kukua. Kwa tukisemelea kwa mfano standard ya mabati. Ni document ambayo inaelezea kwamba haya mabati yawe katika namna gani, na kuna aina za standard, kuna aina kuu mbili za standard. Kuna standard ambazo ni za lazima na standard ambazo sio za lazima. Mathalan standard kama za mifumo, jinsi ya kufanya vitu ni standard ambazo sio za lazima, lakini standard zile ambazo zinahusiana moja kwa moja na usalama, zinazohusiana moja kwa moja na mazingira au uchumi wa taifa, uchumi wa mtu binafsi, hizo ni standard za lazima. Kwa hiyo standard zetu za hivi vifaa vya, I mean, hizi products za mabati ni standards za lazima. Kwa hiyo tunasema ni compulsory standards. Ni lazima mzalishaji au msambazaji akidhi matakwa ya viwango hivi. Na katika uandaaji wa standard zetu huandaliwa na
Samahani, samahani, samahani. Arnold, hiyo ni Kiswahili, ongea viwango.
Yes.
Alisema viwango, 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 viwango.
Sawa. Katika uandaaji wa viwango hivi, viwango huandaliwa katika hatua tofauti tofauti, na Shirika la Viwango Tanzania katika kuandaa hivi viwango hufuata hatua zinazokubalika kimataifa katika uandaaji wa viwango. Na viwango kama viwango hivi vya mabati huandaliwa na kamati maalum ambazo huweka vigezo vya kwamba hichi kitu kinatakiwa kiwe kwa namna gani, kwa kuangalia sababu za kisayansi. Mathalan kama kamati ambayo inahusiana na viwango hivi vya mabati ina wadau mbalimbali. Kuna wadau kutoka hivi vyuo vya utafiti kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha DIT, Dar es Salaam Institute of Technology. Lakini pia kamati hizi zinakuwa na wadau kama wazalishaji kupitia vyama vyao, lakini pia mamlaka ambazo zinasimamia. Kwa hiyo ni nyaraka ambayo hutengenezwa kwa makubaliano ya kisayansi na kujumlisha wadau wote wanaohusika katika sekta hiyo. Na katika viwango ambavyo tunavyo katika Shirika la Viwango Tanzania ambavyo ni viwango vya kitaifa, tuna viwango vya bidhaa tano tofauti za kuezekea. Kuna mabati ya kawaida haya ambayo ni meupe tunaita ni hot dip galvanized, ambao ni kiwango cha namba TZS 353. Ni haya mabati ambayo yanaonekana kama meupe lakini tunayaita ni hot dip galvanized. Lakini pia tuna mabati ambayo ni aloe zinc coated, pia yanaonekana kama meupe, ni aina mbili tofauti. Lakini haya ni yanakidhi kiwango namba 1476 TZS. Lakini pia tuna mabati haya yenye rangi rangi ambayo tuna rangi za aina tofauti tofauti, pia ni kiwango chake ni TZS 1477.
Lakini pia tuna mabati ambayo ni aluminium, pure aluminium. Hii kiwango chake ni namba 1475. Lakini pia tuna roofing tiles, vile vigae vya chuma vyenye asili ya chuma. Kwa hiyo ni bidhaa tano tofauti na kila bidhaa ina standard yake. Sasa hivi viwango hivi vya hizi bidhaa vina matakwa, yani kwamba ni kitu gani hii inatakiwa hizi vikidhi haya mabati. Na kwa ujumla kwa bidhaa zote hizi ambazo za kuezekea, kinachoangaliwa kwa ujumla wake ni material, ambapo isipokuwa tu hii moja ambayo ni pure aluminium, ni aluminium moja kwa moja. Hivi vingine vyote ile chuma ya kati ya ndani ni chuma aina ya steel. Kwa hiyo hivi viwango vimeweka kwamba hii chuma aina ya steel ambayo ni ile ya ndani iwe na matakwa, iwe na sifa zipi, kwamba ni tabia za kimechanical, mechanical strength yake iwe namna gani. Na pia matakwa ya viwango vyote hivi nilivyozungumzia pia inasemea mambo ya vipimo. Vipimo nikisema kwamba ni unene, nitakuwa unene wa namna gani, upana, urefu na pia ile migongo yake. Kwa hiyo viwango vyote hivi vitano vimeelezea kwamba vipimo vya namna hiyo viwe namna gani. Lakini cha muhimu hapa labda kusemea kikubwa kwenye hivi vipimo ni ule unene. Ule unene unaanzia gauge 30, 32, 28, 26. Lakini kwa bidhaa zote hizi mwisho ni geji 30, na kama kuna atakayezalisha geji zaidi ya 30 ikimaanisha 32, basi kuna takwa la kuandika kwamba kwenye marking aandike kwamba hii sio kwa ajili ya kuezekea. Lakini matakwa mengine ambayo ni ya kiujumla ya bidhaa zote hizi za kuezekea ni coating. Kama nilivyosema hapo awali kwamba bidhaa hizi hutengenezwa na aina ya chuma. Sasa chuma ina tabia ya kupata kutu. Kuna madini ambayo hupakwa inaitwa ni coating, inaweza kawa ni aluminium zinc ama aluminium yenyewe. Sasa hizi coating ni madini ambayo hupakwa ili kuiwezesha ile chuma kupata kutu kwa kirahisi au kwa haraka. Lakini matakwa ya kijumla pia ya product zote hizi za kuezekea, kumaanisha za mabati, pia zina matakwa ya marking kwamba mzalishaji anatakiwa aandike, aweke nembo ya kuandika kwamba ni kiwanda gani ama ni jina gani ambalo limezalisha na hii bidhaa ya kuezekea ina unene gani, lakini pia ile coating ambayo niliyosema madini yaliyopakwa ni yamepakwa kwa kiasi gani. Haya maandishi ambayo hulazimu kuwekwa kwenye hizi bati yana matumizi yake, ikiwa ni kwa sisi ambao ni wasimamizi, lakini pia kwa mtumiaji na kwa mzalishaji yeye mwenyewe kuangalia kwamba bidhaa yake kama ndio yenyewe iliyoko sokoni. Kwa hiyo matakwa yote haya ni ya muhimu na ni ya lazima. Sasa kwenye kila aina ya bati pia kuna sasa matakwa binafsi. Kwa mfano tukisemea ile bati za kwanza tuliyosemea kwamba ni ya kiwango namba TZS 353 ambayo ni haya mabati yanaonekana ya kama ni meupe yanaong'aa, inaitwa ni galvanized. Yes. Sasa pia imewekwa matakwa kwamba ukitaka kuzalisha na kupeleka sokoni kwamba ni urefu gani unaotakiwa kuwa sokoni. Kiwango kinasema iwe labda ni mita 2 ama mita 2.5 au mita 3. Lakini pia kwa ajili ya mwingiliano kati ya bati ya kiwanda hichi na kiwanda kingine, ile migongo pia kiwango kimeelekeza kwamba iwe na vipimo vya namna gani, ili ukinunua bati sehemu moja au sehemu nyingine isipotoshea basi ziweze kuingiliana. Kwa hiyo kiwango kimewekwa matakwa ya ukubwa wa hiyo migongo. Na tukiongelea lingine za hizi bati ambazo zinaonekana za rangi tofauti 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 ambayo ni yanakidhi kiwango namba TZS 1477. Haya pia kuna matakwa ya yale madini niliyosema ya kupakwa, yanaweza kawa ni zinc ama ni aluminium ama ni zinc yenyewe. Kwa hiyo kuna matakwa yaliyoelekeza hapa kwamba na primer na wash na rangi yake kwamba iwe ni kiasi gani kwa unene. Na tukiongelea pia hii aina ya tatu ya nne ya bidhaa za kuezekea ambao ni vigae vya chuma, standard pia imeelekeza kwamba kiwango hichi kimeelekeza kwamba ile chuma ya ndani iwe na unene kiasi gani, na pia yale madini yanayopakwa, yanapakwa madini pia ya kuzuia kutu, lakini kuna madini mengine yanaweza kapakwa kama ni rangi au vitu kama Silicones au marumaru za aina nyingine yoyote kupendezesha. Lakini kiwango hiki kimeelekeza ni kwamba ni namna gani na ni kiasi gani kinatakiwa kwa hayo madini kupakwa. Kwa hiyo kwa ujumla viwango hivi vimeelekeza ni namna gani hizi bati zinatakiwa kuwa ili kuweza kukidhi matakwa au kuweza kufaa kwa matumizi ya kuezekea hasa kwenye mazingira ya nchi yetu ya Tanzania. Kikubwa katika hizi bidhaa za bati ni kudumu muda wa matumizi, ambayo uwezo wake mkubwa ni kuzuia kutokupata kutu, na kikubwa ambacho ni changamoto ambayo tunaipitia kwenye soko letu. Nchi yetu katika mazingira ya chumvi chumvi, na chumvi chumvi husababisha kutu, na ili kutu isilipate ili bati. Sasa haya madini niliyosemea kwamba inatakiwa kupakwa kwenye hili bati, inatakiwa iwe na kidhi vigezo hivi vya viwango. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wazalishaji kuhakikisha kwamba wanakidhi viwango vyote, viwango na matakwa yote ya viwango kwa wakati wa uzalishaji wa bidhaa hizi za mabati. Kwa kifupi tu rai yangu ni kwamba kama nilivyosema hapo awali, viwango hivi ni vya lazima. Kwa hiyo utekelezaji wa viwango hivi kwa mzalishaji au msambazaji ni vya lazima na ni sheria. Kwa hiyo ili kuepuka usumbufu unaweza kutokea pamoja na hasara ikiwa ni kwa mzalishaji au kwa mtumiaji, ni bora tukakidhi matakwa ya viwango hivi. La mwisho labda ni toe tu rai kwa wadau wote wanaohusika na masuala ya ujenzi kwamba kuwasilisha TBS swala lolote ambalo litakuwa na husiana na ubora ama wa bati hizi ama chochote kile ambacho kipo sokoni. Karibuni sana TBS. Tupo kwa ajili yenu kusimamia viwango ili kuhakikisha mlaji anapata kile anachostahili, na pia kuweka uwanja sawa wa kibiashara. Asanteni.
Jitambulishe tena.
Nianze pale mwanzo.
Jina tu na cheo. Jina na cheo chako.
Ya, jina mimi naitwa Engineer Arnold Mato, ni afisa viwango wa shirika la viwango Dar es Salaam TBS. Nafanya kazi ya uandaaji viwango katika kitengo cha uhandisi mitambo, Mechanical Engineering Section.